Founder au muasisi partner, mwanzilishi wa Dada Kazini.
Ndo designer.
Wewe ndo designer, unafanya kila kitu. Hongera sana.
Asante.
Sawa, Irene, una kitu kinaitwa Dada Kazini Foundation. Mahususi kabisa ukisikia foundation ni ile ambayo pengine wakati mwingine huwa inafanya kazi ya kurudisha kwa jamii na vitu kama hivyo. Sasa kwa mtu ambaye ndo anasikia kwa mara ya kwanza Dada Kazini, pengine ni kitu gani hasa, lakini pia shughuli zake ambazo zinafanyika ndani ya Dada Kazini.
Okay. Kwamba Dada Kazini ni taasisi ambayo tumeanzisha mwaka 2021. Wakati huo nilikuwa form 3, nilianzisha na rafiki yangu anaitwa Veronica Julius Gahu. Na lengo letu hasa ilikuwa ni kusaidia vijana katika afya, elimu na pia na mazingira. Dada Kazini ni taasisi ambayo inajikita hasa katika kurudisha au unaweza kusema ku give back kwenye jamii ambayo tunayofanya. Na tuna vitu vinne ambavyo tuna deal navyo. Cha kwanza ni Thamani Yangu, Furaha Yangu, ambayo hiyo ni program inayo deal na hedhi ya mwanamke. Na tuna Save the Gold of Africa, yani tunaamini kwamba dhahabu ya Afrika iko katika elimu, hasa hasa wanafunzi. Na ndio maana tunataka tu save hiyo gold, yani tu save kwa ajili ya generation ambayo inakuja. Na ya tatu ni Asili ni Mali. Hii ni program ambayo tunafanya hasa katika kulinda mazingira na kuwezesha mazingira yawe katika hali ambayo hata generation inayokuja iweze kuwa katika hali nzuri. Na ya nne ni Men Engagement in Menstrual Hygiene. Hii hasa tunajikita katika kuwahusisha wanaume katika hedhi ya mwanamke, maana watu wengi sana wanafikiria kwamba hedhi ni kwa ajili ya wasichana tu. Hapana, hata wanaume pia wana vitu ambavyo wanatakiwa wafanye ili iwe katika balance. Na unaweza ukajiuliza tumefanya nini hasa mpaka sasa hivi. Tumefanya vitu mbalimbali, kwa mfano March mwaka huu tumeweza kuanzisha kuhitimisha kampeni ambayo tulianza Februari. Hii ilikuwa ni hasa kuhusu kuchangia pedi, na tuliweza kuchangisha pedi 210, ambapo pedi 48 tulirudisha shuleni kwetu na pedi 162 tulipeleka Kiwawa Secondary School ambao iko Usa River. Tumefanya hivi kwa sababu wako wanawake wengi na wanafunzi wengi wanaopata challenge mbalimbali kulingana na hedhi. Kwa hiyo tukasema sisi kama wasichana na pia wavulana wengine kama vijana tukasimama na tukasema tunaweza kufanya mabadiliko. Na pia kwenye upande wa Asili ni Mali tuliweza kuotesha miti 30 katika shule yetu, shule ya St. Jude, na tunaamini hiyo ni mwanzo tu na tutaenda katika shule mbalimbali na tutaweza kufanya mabadiliko mbalimbali pia.
Irene, why Dada Kazini? Yani kwa nini foundation imekuwa na jina la Dada Kazini? Pengine mjaona kwamba mtu kwa watoto wa kiume ambao pengine huwa hawapendi kujihusisha na masuala ya wadada, yani mwanaume aonekane yuko kwenye foundation ambayo inaitwa Dada Kazini, pengine itampa shida kidogo kuweza kujoin. Yani why Dada Kazini, lakini pia mmelitazama vipi jina kwa upande wa engagement ya wanaume kwenye hiyo foundation?
Sawa. Kama nilivyosema awali, unaweza ukafikiria kwamba ni wasichana tu. Hapana. Dada Kazini tumechagua kwa sababu tumeona kwamba wasichana wapo na motivation sana wanahitaji. Kwa hiyo tumetumia Dada Kazini kama kuinfluence wadada wengi na pia vijana wa kiume. Ndio maana kama nilivyoelezea awali, tuna main engagements in menstrual hygiene, kwamba sio wadada tu, hapana, hata wavulana wanaweza wakaungana na sisi. Na katika watu ambao tupo nao tuna wavulana pia ambao wako Dada Kazini. Kwa sio wasichana tu.
Pengine ukiacha zile changamoto ambazo zipo ambazo umesema kwamba kuna watu wanapitia hizo changamoto kwenye jamii na zinaonekana, pengine kuna kitu ambacho kilikutokea wewe personal au kuna changamoto ambayo uliiface wewe personal ukaona kwamba kama mimi nimeweza kupitia hiki kitu means kuna watu wengine wanapitia, ndio maana ukaja na Dada Kazini Foundation.
Changamoto hasa niliyopitia personal naweza kusema ni kwenye shule yangu, ambapo shule yetu ina tabia ya kuchukua wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, hasa katika mikoa ya Manyara, Kilimanjaro na sehemu nyingine. Sasa kuna wanafunzi ambao walikuja na kwa sasa natuelezea like, dada Irene na shida moja, mbili, tatu. Sasa shida mbalimbali ambazo walikuwa wanapatana nazo ni kuhusu hedhi. Walikuwa hawana ile elimu hasa kuhusu hedhi. Sasa mimi na Veronica tukakaa chini tukasema tunaweza tukawa chanjo ya mabadiliko. Ndo kuanzia hapo tukatengeneza Dada Kazini, na tulianza na kampeni ya kwanza ilikuwa inaenda kwa jina la Who Has the Voice to Speak for Girls, kwamba tulikuwa tunatafuta mtu ambaye angeweza kusimama na kuongea kwa ajili ya wanawake. Na tukapata wanafunzi karibia 30 ambao walijiunga katika kampeni hiyo, na tulifanikiwa kujenga confidence na public speaking skills, kwamba mtu angeweza kuongea hadharani na kujiamini, na tukaendelea kuanzia hapo.
Kwenye upande wa kwa sababu ni foundations, mean kuna watu ambao kama members wa hiyo foundation. Pengine members wa foundation wanakuwa ni wale ambao wamehusika kwenye kampeni maalum ambayo mnakuwa mnaichagua kwa kipindi husika ambacho mnataka kwenda nacho, au wapo watu permanent ukiacha wewe pamoja na rafiki yako ambayo ndo mlianzisha hii foundation?
Kwa kweli hauwezi kufanya kitu mwenyewe. Kwa mimi na Veronica ndio tulioanzisha, lakini tuna watu wengine ambao wanatusaidia. Wengine wako shuleni, wengine wameenda jeshini, wamebahatika kwenda jeshini. Na pia tuna mpango mkakati wa kuwa register watu wapya mwezi huu na mwezi wa 7. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anataka ajiunge Dada Kazini anaweza akaenda kwenye link page yetu ya Instagram, tumeandika Dada Kazini, alafu kwa kupitia hapo anaweza akajiunga Dada Kazini.
Pengine mafanikio mpaka hivi sasa mnaweza mkasema mmefikia asilimia ngapi ya malengo ambayo wakati mnaanza foundation yenu mkasema walau kwa kipindi cha mwaka mmoja au miezi kadhaa tuwe tumepiga hatua hapa na hapa?
Kwa mafanikio naweza kusema tumefika kwa 20%, maana kwa ninavyoona na kwa Vero anavyoona na wenzangu tunavyoona, tunaona Dada Kazini itakuja kuwa foundation ambayo imefika Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania. Kwa sababu hatujafika sana mbali, bado tunakuwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa 20% bado tupo, tunaendelea kukua.
Okay. Kuna wanasemaga kwamba kila kitu huwa hakikosi changamoto. Mbali na kufikia mafanikio 20%, kuna changamoto pengine ambazo zimekwamisha nyie msifike 50% mpaka 100. Ni zipi hizo ambazo zimekwamisha?
Kwa kweli changamoto hasa ambayo tunapata ni kwenye kupata fedha, kwa sababu katika programu zetu tulizofanya, maana mpaka sasa hivi tumetembelea vituo vya watoto yatima kama vitatu na shule moja, na tunatazamia kutembelea shule nyingi hasa za serikali, kwa sababu tunaona kwamba sisi ambacho tumepata tunaweza tukashare na shule nyingine za serikali. Kwa hivyo fedha imekuwa changamoto, maana tunatumia pesa zetu wenyewe, na pia saa nyingine watu wapo wa kutukatisha tamaa, kwa sababu sio kila mtu anapenda tufike tulipokuwa. Kwa hiyo watu kama hao wapo. Kwa hiyo tuna hizo mbili.
Ndio changamoto kubwa.
Ndio changamoto kubwa.
Pengine sasa tukiwa tunaelekea ukingoni, malengo na matarajio ya Dada Kazini Foundation ni yapi hasa? Yaani ukipiga hesabu kwa sababu kama kwa miaka 5, 6 hivi Dada Foundation ikipata watu ambao wata fund hii foundation, tunatarajia kufika hapa na hapa.
Kama tutapata watu wa kufund Dada Kazini, tunatarajia kufikia watoto kama 5,000 wa Tanzania katika mikoa mbalimbali, katika shule za serikali, kwa sababu kama nilivyosema tuna save the gold of Africa sasa kwenye elimu, lakini tunaamini kwa kufikia hizo shule hatuto deal na elimu peke yake, tuta deal na kuhifadhi mazingira kama Mama Samia Suluhu sasa hivi anavyosisitiza hasa hasa, na pia tutasaidia wanawake katika kuhakikisha wanapata elimu kuhusu hedhi salama, na pia tuwashirikishe na wanaume katika swala letu la hedhi salama.
Asante sana, mimi nikushukuru Irene kwa muda wako. Nafikiri tumeweza kuzungumza mengi sana lakini pia kwa kumalizia pia waambie watu waambie wanaweza wakawapata vipi kupitia mitandao yenu ya kijamii ili iwe rahisi hata kuweza kucommunicate.
Aha. Wanaweza katupata kwenye Instagram Dada Kazini Foundation, na pia tuko LinkedIn. Na pia ningependa kuchukua fursa hii kuishukuru IAA Media kwa kunikaribisha mimi katika kipindi hichi, na pia nipende kushukuru sana shule ya St. Jude ambayo imenilea kuanzia nikiwa darasa la kwanza mpaka sasa nimemaliza form 6. Asanteni sana.
Sawa, tunahitimisha hivyo na Irene ambaye ni mwanzilishi wa Dada Kazini Foundation ameweza kuzungumza. Kwa hiyo ambayo umetufuatilia, basi na shaka kuna vitu vingi ambavyo umevipata, lakini pia vitu vingi ambavyo pengine anatazamia kuvifanya yeye pamoja na mwenzake ambao wameamua kuja na foundation ya Dada Kazini. Lengo hasa ni kuweza kuifikia jamii kwa namna moja ama nyingine, wakiwa na maeneo kadhaa ambayo wameona ni muhimu kuyagusa, masuala mazima ya elimu, afya, lakini pia mazingira. Kuna kimoja nimesahau. Nimetaja elimu, mazingira, afya.
Afya nizo tatu.
Ni tatu. Ya, ni maeneo hayo matatu ambayo wameona kwamba ni muhimu sana kama watapata pia watu ambao kuweza kuwasupport kwa hichi ambacho wanakifanya, ili mwisho wa siku tuweze kujenga jamii ya watu ambao watakuja pia kuwa na vision na mission kubwa zaidi katika kusaidiana sisi kama Watanzania. Tunahitimisha naye hivyo na tumshukuru sana. Wakati mwingine kama tutakuhitaji basi usisite, lakini pia kama unatuhitaji karibu sana.
Asante sana.
Sawa, tunaenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa na Pantaleo Lugwisha kwenye kurasa za magazeti. Hii ni Morning Lounge. Mimi ni Sofia Mwilawa.